Fainali inayoenda kuchezwa muda sio mrefu inaenda kuzihusisha klabu mbili ambazo kwa sasa hivi unaweza ukasema zina mpira mkubwa mkubwa kweli kweli. Namaanisha klabu ya Azam Football lakini pia na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa hizi ni klabu ambazo kwa sasa hivi unaweza ukasema zinacheza mpira wa kisasa, yani zipo zimekamilika nje na ndani ya uwanja. Sasa hii mechi wengi wanaizungumza kama ndo imebaki dabi ya Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia mtani wake na Dar es Salaam Young Africans sasa hivi amepungua kweli kweli na ni kama amepepesuka. So huyu Azam ukiangalia naye amekuja kwa nguvu kubwa na amesajili vizuri sana. So ni mechi ambayo itaenda kuonyesha ushindani mkubwa na naamini kila mmojawapo ni kipimo chake kwa kujiandaa na mashindano ya CAF Champion League. Sasa wengi wanazungumza kwamba maji na mafuta vimejitenga sasa mara baada ya nusu fainali kuchezwa, ambao walistahili kwenda shirikisho ndio hao mnaona wanaenda kucheza mshindi wa tatu, ambapo unamzungumzia Simba lakini pia na Coastal Union. Hao wote wanaenda kushiriki kombe la shirikisho, lakini wale ambao wanaenda kucheza CAF Champion League wote wanaenda kucheza finali. So they deserved to be there kwa sababu hata viwango ambavyo wanavionyesha ni vikubwa. Ukiangalia usajili waliofanya wote wawili ni mkubwa, so hamna mtu ambaye eti angetegemea labda Yanga angeangukia huku kwenye mshindi wa tatu wakati amefanya usajili mkubwa na wachezaji wakubwa. Unapomzungumzia Clatous Chota Chama, unapomzungumzia Pacome Zouzoua, unapomzungumzia Aziz Ki, Maxi Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube, wengi wengi wengi, Khalid Aucho, Ostazi, unazungumzia wachezaji ambao wana profile kubwa na wanastahili kucheza fainali. So fainali itapigwa muda sio mrefu kuanzia sasa hivi, na kitu ambacho kinafurahisha kwenye fainali ni kwamba statistics za timu zote mbili zinaonyesha ni timu ambazo zina ushindani mkubwa sana. Katika mechi tano ambazo zimechezwa za hivi karibuni za hawa watu kwenye ligi kuu waligawana. Yanga alishinda mechi moja, lakini pia Azam akashinda mechi moja. So unaona ni jinsi gani ambavyo ilikuwa ngumu, lakini pia baadaye wakaenda kucheza fainali ya CRDB Bank Federation Cup ambayo ilienda kuchezwa Zanzibar, ambapo Azam alifungwa kwa penalty, Yanga akachukua hilo kombe kwa penalty. So ukiangalia pia ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa sana, na hichi ndo ambacho kinafanya hii mechi pia itengeneze mvuto mkubwa, yani watu wengi wanaisubiria kama walivyokuwa wanaisubiria mechi ya Yanga na Simba. So hata hii pia imevuta mashabiki wengi, wanataka wakaone ni kitu gani ambacho kitaenda kufanyika kwa hawa vigogo wawili ambao ni Dar es Salaam Young Africans na Azam. Lakini naamini kwenye huu mchezo kivutio kikubwa sana ambacho wengi wanatamani kwenda kukiona ni jinsi gani hawa wachezaji wawili ambao kila mmoja ametoka upande wa pili, namaanisha Feisal Feitoto ambaye alitoka Yanga na kwenda Azam, tena alienda kwa vitimbwi vikubwa sana ambapo ilikuwa ni mvurugano. Lakini pia kuna Mpumelelo Prince Dube, huyu naye ameondoka kwa vitimbwi vikubwa sana, ameenda upande wa pili. Sasa kesho wanaenda kukutana, kila mmoja na kwa upande wake ambao yeye ndo alitamani kwenda au alikuwa na dream ya kucheza huko. So kila mmoja alikuwa na malengo yake. Kwa mfano ukimsikiliza Prince Mpumelelo Dube, malengo yake alikuwa ni victories, yani achukui makombe. Anacheza Azam lakini amecheza kwa muda mrefu sana, lakini hakuna siku ambapo amewahi kuvaa medali ya kombe. So hicho ndo ambacho kilimuondoa pale, na ukizingatia ni raia wa kigeni ambaye pia taifa lake linatakiwa limtegemee, taifa la Zimbabwe linatakiwa limtegemee kama mchezaji, lakini ukiangalia profile yake unaona kama haina uzito sana. So ni kitu ambacho pia yeye mwenyewe kilimshtua na akaona anastahili kwenda kwenye timu ambayo kwenye makombe yenyewe ni first priority. So ndo maana akachagua kwenda Yanga na yupo Yanga. Lakini Feisal yeye kikubwa alichoangalia ni pesa, kwa sababu Azam alikuwa wamemwahidi vitu vikubwa sana, pesa, kumjengea nyumba and a lot of things. So yeye akachagua pesa sana, ndo akaenda Azam. So kesho Wanaenda kukutana japo Fei ashawahi kukutana na Yanga before na ashawahi kuifunga Yanga, so tunatamani kuona Prince Mpumelelo Dube naye ni nini ambacho ataenda kukifanya kesho mara baada ya kukutana na waajiri wake wa zamani ambao ni Azam Football Club. Na naamini wengi wanataka wakaone hicho kitu kwamba kinaenda kuweje, yani inaenda kutokea vipi, wanaenda kukamiana vipi, yani wanaenda watu kumkaba vipi Prince Mpumelelo Dube asiwafunge, na huku Yanga nao wanamkaba vipi Faisal asiwaaibishe, maana hao wote wachezaji ni wachezaji ambao ni klasi ya juu, ni klasi ya juu kwa sababu wanajua mpira, wanajua jinsi ya kumiliki mpira, wanajua kuchezea mpira. So ni kitu ambacho wengi tunatamani tuende tukakione kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mechi hiyo itachezwa baadaye saa 1 za usiku, itachezwa saa 1 za usiku. So tutakuwa live kuitazama hiyo mechi na kuangalia ni ufundi gani ambao makocha wote wawili wa Yanga lakini pia wa Azam wanaweza kaingia na mbinu gani mara baada ya mchezo wao wa mwisho ambao uliwakutanisha wa CRDB Federation Cup, ambapo mpira uliisha kwa bila bila, yani bila kufungana. Sasa tunataka tukaangalie hii mechi vipi, wamesomana vipi, maana mechi ya juzi kati ya Simba na Yanga ilikuwa ngumu kwa sababu Gamondi yeye alikiri kabisa kwamba wapinzani wake hajawaona kwa muda, kwa sababu hata pre-season yao walikuwa wamefanya kifichoni, yani zilikuwa hazionyeshwi. So yeye amefanikiwa kuwaona kwenye tamasha tu, na ambapo pia alikiri kabisa kwamba mechi aliyoiona kwenye tamasha haiwezi kawa kama mechi ambayo ataenda kuicheza ya ushindani. So yeye anaamini kikosi chake kwa sababu anakiandaa kwa asilimia 75 ambazo haziendani na mpinzani, ila 25 ni kwa ajili ya kumsoma mpinzani. So yeye akasema mimi kikosi changu nimeshakiandaa kwa hizo asilimia, lakini hizo asilimia 25 ambazo pia sijamuona mpinzani wangu nitajua jinsi gani ya kupambana naye, na akaingiza timu ya akashinda. So unaona ni jinsi gani huyu ni kocha ambaye anaweza akacheza kwa hisia, lakini pia anaweza akacheza na akili ya mpinzani wake. Sasa kesho tunataka tukaone, kwa sababu Azam mechi zao za pre-season nyingi zilikuwa zipo live zinaonyeshwa, lakini pia YouTube ukiingia unaziona. So huyu ashamfuatilia mwenzie, ashamfuatilia Dabo kwa jinsi gani Dabo kikosi chake anakipanga, au ni jinsi gani au formation gani ambazo yeye anazitumia. So tunaamini inaenda kuwa ni mechi nzuri, kwa sababu wengi mpaka sasa hivi ukiwauliza kuhusu Master Gamondi au kuhusu kiwango chake au ubora wake uwanjani na timu, hawezi kukataa ni jinsi gani ambavyo huyo kocha amekuwa bora kweli, ni master tactician, kwa sababu unaweza ukamletea nyeusi akaibadilisha ikawa nyeupe, na ndio maana wengi wanamuita master, kwa sababu huyu ndo kocha ambaye amekuja kuifanya Yanga iwe inafunga magoli mengi sana, japo alikuta imeshaandaliwa na Nasreddine Nabi, lakini yeye akaja kuiongezea ubora na sasa hivi imekuwa bora kweli kweli. So hii mechi tutaitazama na tutajua ni ubora gani ambao kila mmoja anao. So saa 1 usiku Benjamin Mkapa, hii mechi itakuwa live.